Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media 5, ambapo mara zote hapa tukikutana basi kubwa zaidi ambayo tunalitazama inahusiana na michezo. Mimi nakwambia kama kawaida, ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Ukiandika KM Media 5 unaipata hivyo, ama unatupata Instagram na TikTok, jina ni hilo hilo. Kubwa zaidi ambayo tunalitazama ni kuhusiana na vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo vipo katika michuano mikubwa ya ngazi ya vilabu barani Afrika, kwa maana klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Yanga Afrika wapo klabu bingwa, Simba Sports wapo kombe la shirikisho. Na mchezo ambao tutautazama hapa ama tutaanza nao ni mchezo ambao Yanga waliivurumisha kipigo, unaweza kusema kikubwa, CBE cha jumla ya mabao 7, ama unaweza kusema wiki katika lugha yetu ile teacher ambayo huwa mara nyingi tunaizungumza ya kimpira mpira.
Naam.
Wiki CBE wamekutana nayo kwenye mchezo huo ambao umefanya Yanga wakati tiketi kwa mara ya pili mfululizo kucheza klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kupita miaka mingi wakicheza msimu uliopita, msimu huu wameenda kwa kishindo. Lakini kwanza nikupongeze mpu wangu, tulitazama hii michezo, ulitabiri na ametokea haya ambayo tunayatazama hivi sasa.
Naam.
Lakini kama kawaida nyuma huku naanza kujiuliza, bwana ubao umefuata nini?
Umefuata nini?
Hii kwa hisani ya Ateba hii.
Pana bao la Ateba.
Tulichambua lile bao. Sawa, tuanze na hiko ambacho nimekupongeza tu.
Yes.
Ulisema timu zote zakata tiketi na zimekata.
Yes.
Nini kilikupa kiburi cha kusema kile ambacho ulikisema?
Kiburi. Yes, nadhani unafahamu kwamba week in week out natazama game, nafuatilia kuanzia mazoezini, naangalia maandalizi katika level professional. Nikawa naamini kabisa kwa maandalizi ya timu zetu hizi mbili kwa sasa na the way ambavyo tumepiga hatua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa hapa nchini na Afrika kiujumla, tuna nafasi kubwa sana ya kucheza katika hatua ya makundi. Na nika call back msimu uliopita ambapo pia kwenye kuelekea robo finali ambao ni hatua ya nane bora, sisi kama Tanzania ndio pekee tuliokuwa na timu mbili. Misri walikuwa na timu mbili kwenye hatua za makundi lakini hawakuweza kufuzu. Etoile du Sahel kwa maana Esperance pale, na pia walikuwa na timu mbili hawakuweza kufuzu na baadhi ya nchi, lakini sisi tulifuzu. Sasa ile standard ndio ilinipa kiburi kwamba tunakwenda tena kufuzu katika hatua hii na tunatengeneza mazoea kwamba hii group stage ndio hatua yetu sisi. Hayo mengine ni majaliwa, lakini sioni kama tutarudi nyuma. Sasa hivi tunafikiri kutoka kwenye robo finali kwenda kwenye nusu finali na hatimaye finali.
Sawa, pia kingine ambacho kimeshika vichwa kwenye huu mchezo ni kuhusiana na mwendelezo wa Prince Dube na aina ya kutambulishwa kwa Clement Mzize akiwa ni mchezaji ambaye ameanza mara baada ya kuwepo kwa mazungumzo mengi kuhusiana na Dube. Gamondi amesema amempanga Clement kutokana na mwendelezo wa kiwango chake bora, lakini kutompanga Dube haimaanishi kwamba alikosa nafasi kwenye michezo iliyopita. Wewe kocha mwenzio kazungumza. Unasemaje?
Ya, kuna mtu anaweza kusema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Mimi naamini kabisa Miguel Gamondi ana appreciate uwezo mkubwa sana alionaye mshambuliaji wake Prince Dube, lakini huenda amemwona Dube kama mtu anayetaka kubweteka. Sasa kumletea changamoto mpya au kumpush kwenye position aliyopo ni kumchukua mtu from nowhere. Nyuma ya Dube unaenda kumchukua striker wa pili kama si watatu kwenye kikosi, ukaenda kumwanzisha. Hii itampa changamoto kubwa sana ya kutafakari kwa nini mazingira haya yamenikuta. Faida yake itakuwa wapi? Faida yake itakuwa kwamba kila akipata nafasi na yeye anataka kumakinika zaidi, kuwa makini ili aweze kufuta lile ombwe la kupoteza nafasi. Na Gamondi kama mzazi anaweza kusimama akasema mimi hakuna mahusiano ya moja kwa moja ya nafasi alizozipoteza kwenye mchezo uliopita au anazozipoteza kwenye ligi inayoendelea na situation ya kumweka nje, lakini nafsi ni kwake, anaujua ukweli. Kama alimpropose chaguo la kwanza na anamkuta kwamba ana changamoto kadha wa kadhaa kwenye kufunga, analazimika kumboost yeye mwenyewe, kumchochea kwa kupitia mtu baki ambaye ndo Mzize anaingia hapa.
Sawa, kipindi cha kwanza Yanga mabao mawili walipata kwenye ule mchezo. Wengi tulitarajia kipindi cha pili kama tungeweka uwiano mchezo ungeisha kwa mabao manne, kwamba ungefunga kipindi cha pili mawili, kipindi cha kwanza mawili, lakini kipindi cha pili magoli manne yamepatikana mwalimu.
Yeah.
Mabadiliko ya kimbinu, Gamondi aliona nini akabadilika kipindi cha pili na ikawa ni idadi kubwa mamvua ya mabao ambayo walipata CBE.
Yes, alibadilika kwenye vitu vyote. Alibadilika kwanza kwenye mbinu na ufundi wa mchezo kutokana na aina ya wachezaji wanaokwenda kuingia. Kwa mfano Ukimwangalia mtu kama Aziz Ki ni key player wa maana sana, lakini alimwanzisha nje kama plani ya pili. Alikuwa anajua anawapeleka wachezaji wenye energy kama kina Mzize ambao wanaweza kuwakimbiza mabeki. Baada ya kuchoka atakuja mtu ambaye atafinish mipira kutokana na udhaifu wa wale walinzi, na hasa mara nyingi sana kwenye kipindi cha pili ile tunasema concentration huwa inakuwa low, na inakuwa low kwa sababu ya mambo ya kibiolojia mwilini, sukari imeshuka, yale mapambano, glucose na nini, ndio inayopelekea timu moja kuwa down. Sasa wakati wako down, uwezo wa kufikiri, kuinterpret matukio unakuwa uko chini. Mwalimu anaingiza silaha nyingine za maangamizi, unamuingiza mtu kama Aziz Ki ambaye yuko na usahihi mkubwa wa kiuchezaji, unamuingiza mtu kama Msonda. Moja kwa moja game yako itabadilika. Watu wana speed, wana nguvu, wanaweza kuamua kwenye tunasema opening game na dead ball. Angalia sasa Yanga alivyokuja kwenye kipindi hicho. Ina maana pia kama wangekuwa na possibility ya kupata foul za mita kuanzia 20 mpaka 25 au 30, Aziz Ki alikuwepo ambao angeweza kufunga. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango mkakati wa mwalimu ambao ulizingatia kuwa na plani A na plani B. Kwa hiyo plani B ndio imekwenda kuwateketeza kabisa Wahabeshi wale.
Ilikuwa ni too much kwa CBE, na swala nyongeza inawezekana ni ujumbe unatumwa kwa CAF, hawastahili Yanga kuanzia kwenye hizi hatua kwa ubora wao ambao wanao.
Ya cha msingi huwa ni tunasema kucollect points ambazo zinaweza kukufanya ukatajwa kwenye daraja la wale wasioanzia preliminary.
Points.
Yes, kwa hiyo kama ataenda kufanya vizuri hivi basi yumkini akaondoka kwenye wale wanaoanzia hatua za awali. Lakini kwa maana ya ujumbe, kwa maana ya ujumbe tunasema kwamba huyu sio kwamba unaenda CAF tu. CAF yeye ni regulator, ni mtu ambaye anasimamia shughuli za football, lakini kwa timu pinzani ndio ujumbe mkubwa unakwenda kwao. Umefungwa, mwenzako akafungwa 6, wewe uende ukakutana na Yanga kwenye kundi, unajiandaeje? Nacho ni kitu ambacho kinawapeleka kama ujumbe zaidi kwenye vilabu watakaocheza navyo.
Nadhani tutafika kwa tuna pots ambazo tutazitazama baadaye kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga vimeingia vipi.
Naam.
Moja pia kati ya kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni mwendelezo wa marekodi ambayo ameweza kuwa nayo Clatous Chota Chama kwenye hii michuano, kwa maana mabao 21 saizi amefunga. Kwa wachezaji active kwenye ligi yetu yule bwana yupo pale.
Yes.
Na hii mpo ikatoa mijadala mikubwa, wengi wanasema haya mabao sijui hayahesabiwi, sijui nini.
Yes.
Hebu tupe elimu hapa kidogo.
Ya, huwa kuna hatua za CAF ambazo huwa wanahesabu preliminary, mara nyingi hawahesabu kwenye preliminary, lakini inapokuja huku mbele kwenye eneo la mfungaji bora, sijui kama mnanielewa, mfungaji bora wa season.
Okay.
Yes, lakini in terms of record ya goli kufunga lile zile zinabaki.
Kufungwa zinahesabiwa.
Ndio maana unakuta Clatous anajiunga na Yanga, alikuwa na goli 18 kama kumbukumbu yangu iko vizuri, anafunga back to back against Vitalo, inakwenda kuwa la 19 na la 20, anakwenda kufunga goli against CBE linakwenda 21.
CBE.
Mbwana Samatta kama mchezaji wa Kiafrika na wa Kitanzania aliyefanya vizuri kwenye michuano hii amestick na goli 20. Ni active lakini anacheza Ulaya.
Yeah.
Lakini sasa tukiangalia wandani pale juu anaongoza Mohamed Aboutrika. Mchezaji huyu kutoka Misri alicheza Ahli, ana goli 31.
Na moja. Yeah.
Ni attacking midfielder alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kama unamuona Robin van Persie ukimweka hapa ukamweka hapa, ukamweka Aboutrika, yes, alafu ukachukua kitambaa ukawaficha machoni ukamwambia kwa hii miguu yupi ni Aboutrika yupi ni Van Persie, watu wanaweza kumpoint kuna vitu walishabiana sana.
Aboutrika. Van Persie.
Sasa yule ndo anaongoza overall, lakini pia kuna rekodi nzuri za mtu kama Muputu, unamkumbuka Tresor Mputu, yes, na alifanya vizuri sana kwenye michuano hii.
Yeah. Tresor.
Kwa Chama yeye amefanya vizuri, kisichohesabika ni kwenye tuzo ya mfungaji bora wa season, lakini si kwamba rekodi ya goli lako individually halitahesabika kwa sababu nyavu zimetikiswa.
Alihesabika.
Na nyongeza yake goli haliwi la klabu tu, linakuwa na la mchezaji in terms of record, lakini aliondoki kwenye klabu.
Yeah.
Ndio maana wewe unaweza ukahama hapa ukahama hapa, wakasema yes, goli likabaki kwenye ile kwamba Yanga alishinda bao 6.
Goli linabaki. 6.
Si kwamba baada ya kuondoka Chama watasema Yanga alishinda bao 5 kwa sababu Chama ameondoka nalo, hapana.
Ameondoka.
Kwa hiyo records zinatakiwa ziheshimike, na hichi kitu anastahili pongezi kwa sababu yeye ni attacking midfielder. Tulitarajia sana kwamba vitu hivi labda ni vya washambuliaji. Unaona mchezaji wa idara ya kiungo ana goli kama hivi, ni jambo la kushangaza sana.
Sio mchezo. Sawa, wewe endelea kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Jina ni KM Media 5, ukiandika hivyo unatupata Instagram na TikTok, tunatumia pia jina hilo hilo. Bwana, mchezo mwingine ticha ambao wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa na ukatupa kile ambacho kwa tunakiamini ni Simba Sports Dhidi ya Al Ahly Tripoli. Mapema tu Simba dakika 18, Mabululu anaipeleka mbele. Simba nadhani na hapa matumizi ya ubao wetu sasa ndio ataanza kuleta maana. Twende kwenye bao la kwanza la ambao amefunga Mabululu. Watu wanazungumza Shemalona kutakiwa kupiga mpira wa aina ile, wengine wanasema Hamza kutakiwa kuwepo pale eneo lile pale chini, chuma ikaingia.
Chini.
Yeah.
Ya, cha kwanza nitakachoweza kusema kwamba katika football goli, muda wa goli ukifika ni sawa na kifo.
Huwezi kuuzuia.
Huwezi kuzuia, muda unakuwa umefika, lazima kuanze na blunder, kwa maana kosa, hitimisho la kosa linakwenda kwenye goli. Muda wa goli ulikuwa umefika kutokana na ule mpira the way ulivyoingia pale. Hakukuwa na alternatives. Hakukuwa na alternatives. Mabululu alichokifanya ni kuonesha flexibility. Baada ya mpira kurejeshwa kwa kichwa, unavorudi anaamua niingie nao, iwe kwa mguu, kwa mkono, ili mradi ule mpira ukae wavuni.
Uingie.
Pale alionyesha flexibility, unyumbufu wa mchezaji kuwa na idea ya kwanza na kuchange idea ya pili juu kwa juu na hatimaye kuweza kufunga goli lile.
Na pili.
Yes, labda alikutoa fursa kwenye kuorganize safu ya ulinzi katika maeneo haya, kutoa fursa nzuri ya kuweza kuorganize safu ya ulinzi katika maeneo haya.
Ya ulinzi.
Mabululu wakati mchezaji wa Simba ameanguka chini hapa, Mabululu anatoka kwenye engo hii. Kwa usawa huu inakuwa rahisi sana yeye kumalizia mpira kwa sababu anayekabiliana naye moja kwa moja ni kipa.
Kipa.
Chini kuna mchezaji amekaa chini. Maana yake panahitaji kuna kitu tunasema agility, aweze kunyanyuka afanye action nyingine.
Faster.
Lakini all in all Mabululu angenufaika na vitu viwili pale. Angenufaika kama angeguswa yeye mwilini na awe na yule beki aliyokaa chini au beki mwingine kwa area iliyopo, wangeweza kunufaika na kupata penalty.
Penalty.
Lakini nje hapo kuna possibility ya yeye kukosa ule mpira. Kama unauangalia kwa ufasaha, ulikwenda mikononi mwa mlinzi aliyokuwa amekaa.
Chini.
Sasa alikuwa kwenye natural position, mpira umemgonga, umerudi kwa mshambuliaji, mpira umewekwa wavuni, mwamuzi afanye nini? A rule out faulo ya ambayo ni penalty au asubiri kazi ihitimishwe?
Penalty au itimishwe.
Akasubiri kazi ihitimishwe, Mabululu akascore goli zuri la kuvutia ambalo linawapeleka kwenye temptation, kwenye majaribu makubwa sana Simba Sports kwenye ile moment.
Ndipo hapo kila kitu kikabadilika mpo wangu, nadhani tutaelezea bao la pili, lakini twende baada ya pale Simba walireact zaidi kuliko kawaida. Mwanzoni wewe ni mwalimu wa mpira, inakuwaje? Mmeenda na plan kwamba Simba walienda kupress, lakini baadaye aruhusu bao, plan yao ikubadilika?
Yes, ile ni motivation kutoka kwenye bench la ufundi. Kuna muda mnafungwa goli, mnagundua kwamba opponent amepata bahati zaidi ya kutufunga, lakini sisi tunacheza kwenye principle. Tunacheza kwenye njia au usahihi ambao mwalimu katufundisha. Kwa hiyo kama tunacheza kwenye njia ambazo mwalimu katufundisha, katuelekeza, basi tusitoke kwenye uhalisia. Ndio kitu kilichomuimpress Simba. Lakini nyuma yake alianza kutambua advantage ambayo opponent anaweza kuipata kwa sababu alikuwa anacheza ugenini, mechi ya kwanza iliisha suluhu, maana yake pale anakuwa na goli mbili kimtizamo. Maana yake sasa Simba aliamka kwenye ile game akaona kwamba hii game kama nitaruhusu iishe hivi, hizi dakika 70 nisivyozitumia kwa hekima na busara, madhara yake nitatoka kwa sababu mgeni akipata faida ya sare ya magoli, na kwa sababu kashaanza kupata goli, mimi nimetoka. Kwa maana Simba nini akifanye ni kupambana kufunga goli awezavyo. Ndio shughuli pevu ilipoanza
Kibu Denis ambaye kama niko sahihi ndio mechi yake ya kwanza anaanza akiwa Simba msimu huu.
Msimu huu. Yes.
Ndio mechi yake ya kwanza.
Yeah, out ya nje ya pale kuna mechi aliingia zote almost aliingia substitute, yes.
Zote ilikuwa ni za ligi zile. Fadlu atushangaza wengi.
Ndio.
Una Mutale ambaye alikuwa anacheza muda mrefu, una Balua ambaye muda mrefu alikuwa anacheza na wengi tunategemea angeanza. Mwalimu ameingia tofauti kabisa kabisa. Wewe ni mwalimu, wachezaji wako ndio wale unao, unaenda na jina ambalo watu wengi hawajalitegemea. Aliona nini Fadlu na kwa nini ilimlipa kwa Kibu?
Yes, the same kwa Mzize kwenye ile swala la Yanga ilimlipa kuliko Dube kwa sababu ameondoka amefunga, Dube hajafunga. Sisi walimu au kada nzima walimu before mchezo unapotengeneza game plan yako, match strategic yako katika mazoezi, unaona mchezaji gani anaendana na kile unachokihitaji. Mechi hizi zinarahisishwa siku hizi na watu wanaitwa video analyst wa timu ambao ndo wana structure, kwanza wanachunguza ubora na udhaifu wa wapinzani, wana share na bench la ufundi, Kwa mwalimu anaanza kutegemea sasa, anaanza kutengeneza mfumo wa kucheza according to wapinzani. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho mwalimu anakiangalia. Sasa basi kwenye mazoezi ya wiki kuelekea game plan, mwalimu anajikita kwenye nani anashika mafunzo yake zaidi, nani ana perform, nani ana uhitaji wa mechi mentally na participation yake ndani ya mchezo. Uhitaji mazoezini huwa unaonekana kwa mchezaji. Kwa hiyo hapa ndo mwalimu anaweza kuwashangaza wengi wengi, akamchukua mtu from nowhere, hakuwa kwenye hesabu, akaenda kumuorodhesha. Wakati watu ambao wanakwenda kuangalia game moja kwa moja uwanjani wakashangaa, kumbe idea ya kumtumia imeanza mazoezini kwenye wakati ana implement mbinu za kucheza, mchezaji gani alikuwa anazifanikiwa sana. Lakini la mwisho, kwenye eneo hili la kupointi mchezaji ambao hakuwa kwenye fikra za mwalimu, linaweza likawa linachangiwa pia na yule uliomwandaa au uliofikiria kucheza akapata dharura yoyote, labda ya kuumwa, injuries na nyingine, itatoa room kwa mtu mwingine pia. Hii nayo ni kitu ambacho kinaweza kutokea, lakini kwa asilimia kubwa mwalimu ana pointi mchezaji kutokana na performance ya pale mazoezini, na huwa tunaenda mbali sana. Tunasema kwamba mwalimu anacheza mechi katika fikra zake wiki nzima, na hasa usiku wa kuamkia mechi ndio anaumiza sana kichwa. Hivi yule mwanangu Nonga atanipa kile ninachotaka? Mbona nimeshampa silaha ABC, anakwenda ku execute pale, tutaona vitu kutoka kwake. Ni vitu ambavyo mwalimu huwa anacheza vile. Sasa yumkini pia akasema kwamba no, fulani namtarajia kwa asilimia kubwa sana, lakini mechi hii sio ya kwake, simuoni kwenye hii mechi. Kitu hichi tukirudi tukiangalia kwa upande wa Simba, tunaweza tukaenda kupata kwa Yanga zaidi. Chaguo la kwanza ambalo tulikuwa tunasema Mzize na ni Dube, Mzize kaenda kufunga.
Dube.
Kwa hiyo hichi kitu kipo. Sitaki kuamini wapo ambao wanasema kwamba lineup zinapangwa maeneo mbalimbali. Kuna watu wanaamini kwenye shiriki kwamba lineup inaweza ikawa imepangwa na watu wa shiriki, lakini hapana. Lineup inapangwa na mwalimu kutokana na performance ya mazoezi.
Goli la Mabululu na pamoja na goli la Ateba lile la kwanza kwenye ule mchezo limetoa tafsiri ya mshambuliaji anatakiwa awe vipi.
Yeah. Yes. Kama ulimuona Mabululu kwenye michuano AFCON, itoshe kusema yule ni mshambuliaji wa kiwango cha juu sana. Wakati ule alikuwa anacheza Misri kwa maana El Ittihad ni moja ya timu ambayo huwa ina challenge sana, ni timu shindani. Itoshe kusema kwamba kama mchezaji amepata nafasi wa Afrika upande wetu huu kwenda kucheza Misri, ana kitu cha juu, ana kitu cha ziada sana. Kwa hiyo qualification yake sina mashaka. Ka shift kutoka Misri kaenda Libya, ambapo kuna some element wanafanana wa Libya na wa Misri au wa kaskazini, ndio unaona ile performance yake ilivyo. Kuna vitu nimeviona kutoka kwake, lakini kwenye swali lako la msingi juu ya uwezo wake kama mshambuliaji, ni typical mshambuliaji. Yes, ni mshambuliaji bora sana. Ateba yes, amejitambulisha yeye mwenyewe, hajasubiri watu waseme sana. Yes, nafikiri naamini pia ni mfuatiliaji mzuri wa social media, kwa sababu kwenye social media ameonekana hata viongozi wa staff wa Simba wamemgusa yeye kwenye uwezo wake wa kufunga na kuassist, wakaona kana kwamba sifa iliyomleta Simba zaidi ni kwenye kuassist, si kufunga.
Yeah.
Lakini ameonyesha kitu kikubwa sana. Katika muda mchache ambao amefika ana goli za kutosha zimemtambulisha. Na ukiangalia anavyozitumia zile nafasi, definitely tunasema yes, wow, what is a striker.
Yeah.
Tulimzungumza Mukwala hapa wakati fulani, lakini Mukwala tuliona kwenye box yetu hii anatoka sana kwenda kutafuta machungio yaliyo bora, kwenda kutafuta machungio kwa hapa, tuseme hapa sasa kama wanashambulia hapa, anatoka sana kwenda kukaa nje kwenye maeneo yasiyo na faida, au yana faida kwa kutumia mtu wa pili au watatu.
Yeah. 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 Wa pili. Yeah.
Lakini kwenye football hii engo tunayoiona, umeona hapa, kuna engo zinagawanyika. Kuna engo inagawanyika, labda nikimweka mwamuzi hapa na mwamuzi huyu, umeona hichi kipande hiki kuja nje, tunasema kwenye football hii ni engo A. Siku za nyuma tulikuwa tunasema ni difficult angle, kwa maana engo ngumu kufunga. Lakini kwa kuwa kuna watu walikwenda kufunga kwa kutokea upande huu, tukabadili lugha na kusema kwamba ni difficult angle.
Engo.
Unaweza kufunga ila kwa ugumu. Sasa ukitoka hapo kuna area ya pili hii hapa, hii ambayo iko kwenye namba 6 kuja kwenye box hii.
Kwa ugumu.
Umeona hapa si unakapata ka triangle.
Yeah.
Hii inaweza ikawa angle B katika football. Hii inakuwa B, hii inakuwa A huku. Tuashumu hao watu, huyu labda namba 8 wangu nimeenda kumweka kwenye A, angle A. Huyu possibility ya kufunga yeye ni ngumu zaidi ya kuchezesha wengine.
Yeah.
Lakini kimleta mtu kwenye angle B, possibility ya kufunga inakuwa kubwa sana.
Ni kubwa. Yeah.
Tukitoka kwenye angle B, kuna angle tunaita angle C ambayo ni hii hapa hii.
Na uso wote wa goli huu mbele. Engo C hapa tunaipata kutoka hapa hivi. Hapa mbele. Sasa hapa pote hapa tunasema engo C. Kwa hiyo kuna A, B alafu na C. The same B itakuwa hapa, A itakuwa huku.
Hapa
Maana yake ni nini hapa? Mtu anayekaa hapa kama mshambuliaji, sasa tumwashumu huyu bwana ndo Ateba. Ambao movement zake Ateba anavaa jezi namba 11.
13.
13. Yes, hatuna namba 13, tungemweka kabisa hapo kwa namba yake. Tuashumu wewe unazurula zurula hapa au mikimbio yako yote ukitoka huku ukirudi, yes, hii usoni mwa goli ndio kipaumbele chako.
Unanusa nusa tu uko hapo muda wote. Magoli.
Possibility ya kufunga mipira mingi inayoingia hapa inakuwa ni kubwa sana. Pale Simba namuona bwana mdogo yule Valentino Mashaka atakimbia huku, lakini mwangalie atakapopata anaanza kusqueeze kuingia kwenye engo C usoni mwa goli, ambapo mara nyingi ukipiga shuti la moja kwa moja na nini, possibility ya kufunga ni kubwa.
Mashaka. Kwenye magoli.
Na kwa nini possibility ya kufunga ni kubwa? Ni kwa sababu ya kipa hapa alipo. Huyu kipa tukichukua kwenye hali ya kibinadamu, mchezaji binadamu anaweza kuwa na futi 6. Futi 6 na pointi 2 3, ni kipa mrefu sana kwa kipa mwenye futi hizo.
Hizo.
Lakini analinda goli la aina gani? Analinda goli ambalo kutoka hapa mpaka hapa, si ndivyo? Ile posti ya juu mpaka posti ya juu huku mwanzo mpaka mwisho tunazungumza mita 8. Mita 8 ina futi 3 3, maana yake pana futi 24. Huyu bwana hata alale hivi hawezi kufikia.
Afikie.
Hata tuwachukue watu watatu wenye futi 7 7, wenye futi 7 7 itakuwa futi 21, hawafikii. Sasa basi, kwa kuwa unaiona hapa face, uso wa goli, una possibility kubwa sana ya kupiga mkwaju wowote na ukafunga.
Ukaingia.
Umenielewa? Kwa sababu hata kipa akisimama hapa katikati, ina maana huku unaweza kuwa kuna mita 12, kuna futi 12 na huku kuna futi 12.
12.
Ulalo wake akilala yeye anaweza kukava kwa bodi yake futi 6, akinyosha na mkono ikaenda labda 7.5, lakini hawezi kufikia. Hivyo basi tunaona possibility kubwa ya kuscore kutoka kwenye uso wa goli ambao ndo angle C ni kubwa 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 sana. Kwa hiyo mshambuliaji anayecheza hapa mara nyingi anakuwa na faida ya kiuchezaji.
Sawa, tuzungumzie dhumuni kubwa la kuwepo kwenye huu bao, ni lile bao la offside la bwana Leonel Ateba.
La Ateba.
Bwana lile kila mtu anazungumza lake teacher. Kina kwamba lile goli, wengine sio goli, kama matokeo yangekuwa tofauti ingekuwa mshike mshike hapa. Wewe unasemaje?
Ya, goli kwa maana ya kufungwa limefungwa, lakini je, ni goli sahihi? Hii tunaipata kwenye sheria namba 10 ya mchezo wa mpira wa miguu, inasema method of scoring. Method of scoring, ufundi wa kufunga unabainisha kwamba kitu gani ukifanya linakuwa si goli, na ili goli liwe sahihi ni hatua gani uzifanye. Kuna sheria namba 11 ambayo ni ya offside, ndio inakwenda kulingamua lile goli lililofungwa kwa sheria namba 10 kwamba lina dosari kwa kupitia sheria namba 11. Ile movement unaweza ukaangalia, tukitoa angle C, tukitoa movement ile tunaweza tukaanzia hapa. Tunaanza hapa, alafu mwamuzi huyu wa pembeni kibendera anakuwa hapa, hapa kati. Oh wow. Hapa tunaweza tukawatoa hawa kwenye muktadha huu, tukachukulia movement ikiwa imeanzia huku. Movement imeanzia huku, huyu line kwenye hapa kwenye football tunasema yupo kaskazini mashariki mwa uwanja, kwa sababu uwanja wa mchezo wa mpira wa miguu ni lazima uanzie kusini kuelekea kaskazini au kaskazini kuelekea kusini.
Kusini.
Hakuna uwanja unaoanzia magharibi kwenda mashariki.
Magharibi kwenda mashariki.
FIFA inakataa hivyo kwa sababu ya mikinzano ya jua. Sasa tukiwa hapa nifuatilie kwa umakini. Line 2 anayekuwa upande huu, katika uwanja tukiuassemble, line 1 anakuwa upande huu, tumpe kabisa heshima yake. Line 1. Line 1 anakuwa upande huu, ina maana yeye atadili na offside za kipisi hichi kwenda huku, wakati line 2 atadili na offside ya kutoka hapa kuja huku.
Kuja huku.
Ukiangalia goli la Simba, offside ya Simba ilikuja kupatikana kwenye goli la kaskazini mwa uwanja Estadio di Mkapa. Kwa nini lilipatikana? Simba wale walinzi watatu wa geni kwa maana ya Ahli Tripoli walikuwa kwenye mstari wa sampo hii karibu na katikati kabisa hapa. Walikuwa na mstari wako tuashumu wako hivi. Wachezaji wa Simba ndo wanakuja huku kwenye nafasi tofauti. Kilichofanyika hapa, mpira ulipigwa kutoka hapa.
Umeona kuja ndani hapa, wakati ambapo Ateba mwenyewe alikuwa kwenye offside position. Alikuwa kwenye offside position.
Position.
Mwamuzi huyu ambayo yeye anapaswa kumchukua, tunasema second last defender. Second last defender ina maana ni defender wa mwisho baada ya golikipa.
Ndio.
Golikipa huyu huku, last defenders wake, second last defenders wako hapa juu. Maana yake ni nini? Maana yake Ateba kwenye yule muktadha alikuwa yuko kwenye offside position, na kama unatizama kwa ufasaha unaona huyu line amenyanyua kibendera chake kama mamlaka anavyomtaka kwamba hawa wote yeye yuko ni wa mwisho dhidi ya hawa, lakini mbele kuna mtu ametangulia na neno offside ndo tunalipata hapo. Sasa nini kilifanyika? Kulikuwa kuna kuupiga huu mpira, wakati umepigwa hapa, kuna mlinzi wa Ahli Tripoli ambaye ni huyu alikuja kuucheza pamoja na Ateba, ambaye Ateba kwenye ile moment alikuwa ameshaoneshwa akiwa kwenye offside position. Kwa hiyo wakati anakimbilia hapa muda wote huu bado yeye alikuwa yuko kwenye offside na mwamuzi alikuwa amenyanyua flag yake. Bahati mbaya sana mawasiliano ya center referee na line yake, tunasema haya ni mafiga matatu. Umeona Mr. Referee huyu hapa anashindwa kumuona huyu kwa wakati. Sasa basi ile mpira unavyorudi as a back pass, unakuja huyu Ateba baada ya kuucheza hapa anapiga tunasema U-turn kuja hapa. Mpira unavyofika hapa, defender wa Simba anaupiga moja kwa moja hapa. Ateba anakuja kuupata, lakini offside inayomhukumu inamhukumu ya kwanza akiwa hapa.
Ni ile ya mwanzoni
Angalia position ya mwamuzi wa pembeni. Hapa ndipo scenario ile ilipotokea ya offside.
ya offside ilipotokea.
Lakini ukipata nafasi ya ku review upya utakubaliana ile ni offside dhaili shairi. Sasa basi kiu na uhitaji wa goli kwa Simba kumuona nafuzu ndio iliyopelekea imani kwamba ile goli lilikuwa linastahili kuwa goli, hakukuwa na offside. Lakini kilichochelewa hata mashabiki kuona ni ile movement ya hapa kwamba offside ilinyanyuliwa kukiwa mapema, kukiwa bado kabisa hajaenda kuzalishwa goli, mpaka mpira unarudi huku offside ilikuwa iko tayari offside.
Bwana, kama bado wewe unabishana ama unapata changamoto ya libao, basi inabidi si tuwahitaji hawa watu, kwa sababu kuna watu wabishi mpo wangu. Kama hajaelewa tena na hapa.
Yeah.
Sawa, twende kwenye mara baada ya kumalizika kwa michezo hii, sasa tunaingia kwenye eneo muhimu zaidi, kwa maana eneo la uelekeo wa upangwaji wa makundi ambayo itafanyika tarehe 7, ambapo nchi yetu imeingiza timu mbili kama kawaida, huku shirikisho moja na klabu bingwa moja.
Timu mbili kama kawaida.
Tuanze na michuano ambayo ni mikubwa, kwa maana klabu bingwa Yanga wapo katika poti namba 2 kwa ubora kuelekea katika upangwaji wa draw hii. Swali kubwa kubwa na la msingi ambao watu wanajiuliza, mpo wangu, inawezekana tukadondokea kwenye timu za aina ipi kwenye ubashiri?
Yeah. Hapo masuala ya kubashiri, cha kwanza ni kuangalia pot. Ukitusomea kwa haraka pot 1.
Ambapo ya kwanza poti 1 yuko Ahali, bingwa mara nyingi na wa kihistoria michuano hii. Kuna Esperance, Mamelodi Sundowns, pamoja na hawa ni AS Maniema, ndio poti namba 1 hiyo Kongo hao.
Yes. Yes, Wakongo alipotoka Max nafikiri na Boka.
Pamoja na Boka nadhani walipita huko. Poti namba 2 ni TP Mazembe, CR Belouizdad, Raja Casablanca pamoja na Young Africa.
Sawa.
Poti namba 2 hiyo.
Yeah. Sawa, twende pot namba 3.
Namba 3 ni Pyramids, Al Hilal, Orlando Pirates pamoja na Esperanza Sagrada wa. Lakini pia poti ya mwisho ni FAR Rabat, Usma Algiers, tuna hawa Stade d'Abidjan pamoja na Joluba.
Sagrada, yes, Angola. Jeruba, yes.
Poti hapa zimekamilika.
Jeruba.
Na wengi wanazungumzia timu ambayo Yanga ambayo hajakutana siku za karibuni ni Esperance pekee. Timu nyingi Yanga Afrika ametwanga nazo.
Yeah.
Yeah.
Zuri sana hili. Ubao unaweza kusaidia pia kuonesha pots kwa asilimia chache, kwa sababu tuna nafasi pia kuzijadili kuelekea siku.
Ndio. Yeah. Yeah.
Pot tunasema zitakuwa hivi. Timu 4 4, pot 1, pot 2, pot 3, pot 4.
Yeah.
Tutumie namba halisi. Okay, anyway.
Sawa, haina shida.
Okay, haina shida idadi, yes.
Idadi tu.
Haya, alafu tutamfanya namba 6.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Hii kwenye utambulisho itakuwa pot A.
Poti moja ya kwanza hii, poti A.
Poti moja. Alafu tena tukaangalie kwa Young Africans pot 2 atakuwa kwenye eneo gani?
Ndio.
Yes, pot 2 kwa Young Africans ni kama ifuatavyo. Kama ifuatavyo.
Ifuata
Yanga atakuwa na wenzie hapa. Na nadhani nimepata na wachezaji wenye rangi za Kiyanga Yanga. Wananzengo sio katuambia unatuwekea rangi ya Simba hapa poti 2, si ndivyo? Chungu cha pili.
cha pili, cha tatu.
Alafu kutakuwa na chungu cha tatu nikitofautishe kwa rangi. Nikitofautishe kwa rangi tutakuja kutoa msaada mzuri tu hapa. Timu ya waamuzi na wenzake kwa rangi zao, tuwatofautishe kwa rangi zao.
Rangi zao.
Hapo hawa tukiwaleta hapa tutakuwa tuko sahihi sana. Timu 16 zinazoshiriki tunazipata hapa. Alafu tuje tuwalete tena hawa hapa. Makundi yatatoka humu. Yatatoka humu. Hii itakuwa pot 1, hii pot 2, hii pot 3, hii pot 4.
Sawa.
Na faida labda ya haraka ya kuisema ni kwamba hizi pot zinapangwa kutokana na CAF coefficients, kiwango cha timu, cha ubora wa timu kupitia alama walizonazo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hili kundi hili la kwanza lina historia nzuri ndani ya miaka mitano hii la kucollect alama.
Yeah.
Kucollect alama kwa maana kupata alama.
Alama.
Hawa watakuwa poti 1.
1.
Alafu Yanga poti B, alafu kuna poti 3, poti C na poti 4.
Ndio. 4.
Sasa 1 2 3 4, hizi ni timu 16. Kwa tunatakiwa tuoneshe makundi yanapatikanaje. Kwenye swali lako la msingi kuhusiana na Yanga atakuwa sehemu gani? Cha kwanza ni vinara wa makundi manne. Makundi yatakuwa manne. Wale vinara wa makundi manne watatoka kwenye hii pot 1 kutokana na coefficients zao. Sasa hapa tutamchukua labda huyu anaweza kuwa nani miongoni mwa timu ya kwanza?
Ahali.
Ahali. Alafu huyu wa pili Esperance, walicheza finali hao.
Akawa Esperance. Yeah.
Watatu
Mamelodi, Maniema hao.
Mamelodi, afu kuna Mazembe. Manyema.
Maniema.
Okay.
Maniema UN.
Manyema. Sasa basi majaliwa ya kwanza ya Young Africans yanakuja kuanzia hapa. Kuna kundi linalomhusisha Ahali, Esperance, Mamelodi, Manyema.
Mamelodi, Maniema.
Kwenye makundi ina maana Yanga kundi hili zikishapangwa hivi hawa vinara, ina maana Yanga maybe akaangukia kwa Ahali, tunabashiri yes, au kwa TP Mazembe, nani Esperance, au kwa Mamelodi Sundowns na Manyema, kati miongoni mwa hizi.
Yeah. Ahali. Tunabashiri tu hapa. Nani Esperance. Yeah. Maniema. Yeah.
Lakini kitu cha kunoti, kundi B hili litakuja kuwa chini ya hawa.
Ya hawa.
Sijui kama nimeeleweka.
Umeeleweka kabisa teacher.
Kundi la pili hii, row hii ya pili ambayo ndio kundi la Yanga watakuja kuingia kukaba lofu hapa.
La pili. Yeah. Hapo. Yeah.
Sasa kutakuwa na kundi la tatu ambalo tulilitems ni hili hapa.
Yeah, ndio.
Tukumbushe timu za kundi la tatu:
Ni Pyramids, Al Hilal, Orlando Pirates na Sagrada.
Pyramids, Al Hilal. Haya, Pyramids anaweza akaja kuangukia pia kwenye kundi la Yanga. Ukawa Yanga na safari mara mbili ya kuelekea Misri.
Misri.
Yes, kwa sababu katika Afrika michuano mnaotoka shirikisho moja mnakutana.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu yes, Europe kwa maana UEFA Champions League by the time kabla ya format mpya mlikuwa mwezi kukutana, mnatofautishwa.
Europe. Yeah. Kukutana.
Sasa basi kama atakuja, tumezungumza huyu ni Pyramids, alafu tupe mwingine Al Hilal hapa ya Ibenge, alafu mwingine
Yeah. Ni Al Hilal ya Ibenge hiyo ya furaha. Ni Orlando Pirates.
Orlando Pirates hapa, alafu mwingine Sagrada Esperanza.
Ni Sagrada Esperanca.
Waogope sana wa Angola.
Najua.
Haya, tutajie kundi la mwisho.
La mwisho ni FAR Rabat, timu ya zamani ya Nabi.
Faraba, yes.
MC Alger, MC Alger,
Faraba, MC Alger, Jeruba, Guinea na Stade Abidjan.
au Joruba na Stade d'Abidjan. Abidjan.
Kwa hiyo makundi yatakuwa hivi. Sasa basi, kwa haraka haraka kitu cha kunoti kwamba possibility ya Yanga Kukutana na Ahali, Esperance, Mamelodi na Manyema.
Mamelodi, Maniema.
Hii ni kubwa sana kukutana na hawa miongoni mwao.
Wajua.
Hii huwezi kukwepa hawa, lazima mmoja wao atakuwa nawe. Sasa nini cha kutokuomba kwa wakati uliopo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo hivyo. Kwa hiyo mfumo wa makundi utakuwa hivi. Kwenye hawa wapinzani wa juu, Mamelodi ukiwa group moja, Yanga na Mamelodi wanaweza kuqualify. Unamwangalia Esperance pia kwenye kundi moja wanaweza kuqualify. Ukiacha hawa wadogo wadogo FAR Rabat, USM Alger na nani, wale wanaweza kutibua sherehe. Wanaweza kutibua sherehe kwa maana ya kwamba wanaweza kuja na wao wakagombea ile nafasi ya pili. Kwa hiyo tarehe 7 Oktoba panapo majaliwa tutaona makundi yanavyopangwa.
Kwa kifupi sana, kwa upande wa Simba wao ndio wapo kwenye poti namba 1 kwenye kombe ya shirikisho, wakiwa na Zamalek, RS Berkane pamoja na USM Alger.
Yes.
Poti namba 2 ni ASEC, Stade Malien, Al Masry, CS Sfaxien, hii ni poti namba 2. Poti namba 3 wako Enyimba, AS Jaraaf, CS Constantine, Bravo Wababe wa Coastal Union wapo poti namba 3, na poti namba 4 ni Lunda Sul, Orapa United, Black Bulls pamoja na Stellenbosch ya pale Afrika Kusini.
Overall kwenye hayo makundi timu 16 kwenye Confederation au shirikisho, bado naona Simba na ukubwa wake. Naona kama labda Zamalek, yes, namuona Alger, alafu Berkane, yes, alafu kama nimemsikia ASEC Mimosa, yes, hao ndo wanaweza wakawa yes, Malien, hao ndo wachache ambao wanaweza wakawa na hatari ya kuweza kuchelewesha safari ya Simba.
Zamalek ya USM Alger, Berkane, ASEC Mimosas yupo, Stade Malien, Al Masry na Sfaxien.
Lakini overall Simba atakuwa kwenye poti ya kwanza ambao wataenda kuwa vinara wa makundi wakiwa wanatafuta watatu wa kuja chini yake kwa mtindo ule ule.
Poti ya kwanza kabisa. Kwa mtindo ule ule.
Naona kwenye watu kuwa na hofu kubwa ya kutokutana na Simba pia. Yaani wanaombea wasikutane na Simba kwa sababu na historia ya kufanya vizuri.
Vizuri.
Yaani wengi wanataka kuombea kwenda kwa ile weak team miongoni mwa hawa vinara, ili tunasema liwe soko huria, yoyote anayeweza ashinde asogee mbele.
Sawa, wewe ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Jina ni hili hili la KM Media 5, ukiandika hivyo unakuwa unatupata. Nenda kule Instagram, lakini TikTok ukiandika hivyo unatupata. Leo madini yalikuwa ni makubwa mno mpo wangu.
Naam.
Tumeanza kwenye michezo miwili mikubwa ya Simba na Yanga ambao wamecheza weekend iliyopita, na tumeenda kwenye pots na aina ya timu ambazo watakutana nazo. Sisi bado tupo, wakati mwingine tutakuwa tena hapa.